Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Alfatah TV Online. Leo ni siku nyingine na siku yenye matumaini na furaha mtazamaji, na ni heshima kwetu sisi Alfatah TV Online kuwepo tena kisiwani Pemba na tukiwa katika ziara ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Bisalama. Na hapa nilipo mtazamaji ni katika eneo la hospitali ya Micheweni, moja katika hospitali muhimu sana kisiwani Pemba ambako jamii inatarajia kupata misaada mbalimbali ya huduma za kiafya mtazamaji. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Mtazamaji, karibu uweze kuiona ziara ya mkuu wa mkoa, lakini akiwa na mgeni wake Said Bopari. Wanakuja kufanya nini katika hospitali hii? Karibu tafadhali.
Tunafanya vipimo kama katika idara ya parasitology, tunapima mikojo, tunapima malaria, tunafanya transfusion ya blood. Kwa mfano kama mgonjwa anataka kuchangia damu anapewa. Tunafanya vipimo vya homa ya ini, tunapima vipimo vya figo, tunapima vipimo vingi tu, kusema kwa ukweli ni vingi ukiviorodhesha. Na tunashukuru kwamba vipimo hivi wananchi wanavipata kwa bure, hawalipii. Kwa hiyo tunashukuru hakuna kipimo hata kimoja wanaochangia.
Mtazamaji, licha ya kuwafanyia ziara na kuwaona wagonjwa katika hospitali ya Micheweni, mkuu wa mkoa basi ameweza kufanya zoezi la kuweza kutandika vitanda, lakini kuweza kuweka mashuka akiwa na mfanya biashara Bopari pamoja wameweza kufanya zoezi la kuweza kutoa pia zawadi kwa wagonjwa, watu wazima pamoja na watoto katika hospitali hii ya Micheweni. Wahusika ambao waliokusudiwa katika jambo hili wanazungumziaje mtazamaji?
Kwanza nasema asante. Halafu shukrani Mwenyezi Mungu atujalie baraka na afya. Yaani najisikia furaha sana kuja kutembelewa, kuangaliwa na hali zetu tulizonazo. Alhamdulillah, tunashukuru kwa kweli.
Twashukuru sana kwa misaada yenu, asanteni sana, shukrani.
Nauzungumzia vizuri sana, asanteni sana, shukrani, Mungu atalipa kheri.
Mtazamaji, pate fursa ya kumsikiliza daktari mwenye dhamana na wauguzi mbalimbali ambao wako hapa wameguswa kiasi gani juu ya ziara hii ya mkuu wa mkoa.
Na nashukuru sana kupata fursa hii ndogo kuweza kuelezea tu yale yaliyopo hospitali. Na kushukuru kwa kuchagua hospitali leo kuja kuitembelea, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye harakati za kutoka hatua tuliyokuwa kuelekea mbele. Nakumbuka kipindi fulani kama mwaka 2018 mwishoni ulitusaidia mashine ya ultrasound ambayo ilitusaidia sana mashine, ingawaje baadaye iliharibika kwamba sasa hivi hatuwezi kuitumia, na sasa hivi tuko kwenye harakati za kupata mashine nyingine ambazo ni portable za kuchukua mkononi, kwa sababu lengo letu sisi hapa hospitali pia tutoe huduma katika hospitali nyingine za vijiji ambazo zipo karibu. Kwa hivyo tunashukuru ilitusaidia mpaka ilipofikia, ingawaje sasa hivi imeharibika, kwa hivyo ndio changamoto. Lakini tunataka tutoke kwenye hatua tulio sasa na kuelekea kwenye hatua iliyo bora. Kwa pekee kwa hapa maabara tulipo sasa hivi tumeanzisha ombi la kutaka kuanzisha kitengo cha microbiology, ambao kwamba kitengo hichi kwa Pemba nzima hakipo. Na tunafanya hivyo kwa sababu ni maabara pekee nafikiri iko katika level ya pili kwa Tanzania, sijui kwa Zanzibar. Ilipata ni nafasi ya pili, Shahida unajua, katika upimaji wa maabara bora ambayo inafanya vizuri, ilikuwa ni maabara ya pili kwa Micheweni. Kwa hiyo kwa pekee tukaona kwamba tuanzishe kitengo cha microbiology, lakini kitengo hichi kitahitaji lazima tupate msukumo wa wadau kama nyinyi na wengine. Kwa hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe unatusukumia sana katika kufikia huku, lakini wenzetu ambao hasubiri kuambiwa wanakuja, na wengine tunaomba ajitolee katika kuona kwamba ni kipi ingehitajika katika hiyo kufanya hiyo microbiology ili tuweze kufanya. Vifaa ni vingi kidogo naweza nikakupatia, lakini kuna vifaa tofauti tofauti ambao kwa kuhitaji hapa tutakuwa havitoshelezi. Lakini kwamba kitengo hichi kitakapokuwepo, faida yake ni kwamba badala ya kumtibu tu mgonjwa bila kujua kwamba dawa hii itamfaa au haimfai, utakuwa unamtibu ukiwa na uhakika dawa hii inompa itamfaa, kwa sababu itakuwa tunafanya culture na sensitivity ya kuangalia ni dawa gani itakuwa inamfaa huyu mtu. Kwa hivyo ndio umuhimu wa kitengo hichi. Kwa hiyo kitakusaidia kuondoa shida ile ya kwamba kila mtu anakwenda hospitali kwa upande wa Pemba nzima. Kwa hiyo natoa wito kwa ndugu Bopart pamoja na wengine, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naomba uwe mstari wa mbele katika kutupigia debe, tutoke hapo pamoja na yale majengo ambayo tunazungumza kwamba sasa hivi tuwe na majengo ya gorofa. Au baada ya hapo nawashukuru na asanteni sana.
Ndugu Said Bopar, nikushukuru kwa aina ya pekee kwa jitihada ambazo unazichukua siku hadi siku katika kuona kwamba unasaidia wanyonge wa nchi hii, hasa wilaya ya Micheweni. Tukwambie tu kwamba sisi tumefarajika sana na ziara yako hii, lakini na misaada ambayo umeitoa Tunasema sisi tunakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Kaskazini Pemba. Tunakushukuru na tunakwambia kwamba Mwenyezi Mungu ndiye atakaye kulipa zaidi duniani na akhera, wewe na familia yako na wale watendaji wako wote ambao unafatana nao. Naamini kwamba kila mmoja atalipwa chembe ya hildal ambayo imefananizwa na chembe ya mtama na hawatokosa moja kwa moja. Lakini na sisi ambao tumefatana na wewe katika kukamilisha haya masuala yako, naamini kwamba na sisi Mwenyezi Mungu pia atatulipa. Kwa hiyo tukushukuru sana, lakini tukwambie tu kwamba unaondoka ukijua kwamba unawaacha watu.
Kwa kweli kwa wenye fursa na wenye uwezo, mtazamaji, hii ni mifano mizuri ya kuigwa kwa kiasi ambacho mfanyabiashara huyu Said Bopar amekuwa akishirikiana na mamlaka mbalimbali za serikali kwa ajili ya kuweza kuzifikishia huduma stahiki jamii katika visiwa vya Zanzibar. Mtazamaji, kwa kweli tutoe wito pia kwa watu mbalimbali, hizi ni fursa ambazo Allah ametupa, tuzitumie vizuri kuweza kuwasaidia wenzetu, tukiamini kwamba tutakwenda kuuliza yaumul kiyama. Huu ni wajibu wa kila mtu na kila mtu aweze kusaidia kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Na nikiamini kwamba sisi Wazanzibari na Watanzania ndio wa mwanzo wa kulijenga taifa letu, tukisubiria na watu wengine kuweza kuweka nguvu zao, lakini jitihada za kwanza basi ni kwetu sisi wenye taifa hili. Nikikamilisha makala hii, mimi ni Rashid Salim Mohamed nikiwa Micheweni kisiwani Pemba.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.